Mfanyabiashara mmoja kaunti ya Kilifi, Franco Esposito, anamtuhumu afisa mkuu katika sajili ya ardhi kaunti hiyo, Mohamed Bilo, kwa madai ya kukosa kutekeleza agizo la mahakama la mwaka 2020 la kuwezesha shughuli za ardhi kwa niaba ya mfanyabiashara huyo. Mwanahabari wetu Mwita Njambi anaarifu kwa kina.
Mfanyabiashara na mwanasiasa wa Kenya mwenye asili ya Italia Franco Esposito anamtuhumu afisa wa usajili wa ardhi kwa kushirikiana na Jonathan Carter kuuza sehemu za ardhi ambayo kulingana na amri ya mahakama mwaka wa 2020 kipande cha ardhi hicho kilifaa kuhamishwa kutoka kwa Carter kwenda kwa Esposito.
I made a complaint. Huh? Solicitor, which belongs to the Attorney General, Solicitor General. I told the story. They came down to Kilifi. They took all the file back to Nairobi. They came back. They took Stella and put out of Kilifi. I don't know if she's still working for the land department or she was fired, but she removed out.
Esposito anadai alipata ardhi hiyo baada ya kumsaidia Carter kupata hati miliki za ardhi hiyo kwa makubaliano kwamba Carter atamhamishia ardhi hiyo baada ya malipo. Hata hivyo, Carter alidaiwa kugawa na kuuza ardhi hiyo kwa wengine kwa ushauri wa mmoja wa maafisa wa usajili wa ardhi.
The land registrar somehow had a purchaser. He advised Carter to sell to the purchaser who the registrar had so that they can refund the little money that Esposito had paid. So another subsequent sale agreement was entered at our back.
Akiwakilishwa na wakili Richard Otara, Esposito aliwasilisha ombi mbele ya hakimu mkuu wa Malindi Elizabeth Usui la kukamatwa na kufungwa kwa Bilu, akidai kutotekelezwa kwa amri hiyo. Bilu aliitwa mahakamani lakini hakuonekana, hali iliyomfanya Otara kuomba amri ya kukamatwa, ombi hilo likipingwa na wakili wa Carter Alfred Mwadilo akisema mteja wake hakupewa taarifa ya kumtaka kufika mahakamani.
I do not see him on the platform. He has totally refused to comply with the decree of this court. We pray that a warrant of arrest be issued against one Mr. Mohamed Bilo, the senior land registrar, Kilifi County.
Hakimu Usui alimpa Otara siku 3 kumtumikia wakili wa mshtakiwa na kuweka tarehe ya kusikiliza kesi hiyo kuwa Septemba 4 mwaka huu. Licha ya hayo, uhamisho huo haujatekelezwa na maafisa wa usajili wa ardhi, hali inayopeleka hatua ya kisheria ya sasa dhidi ya Bilo. Mwita Njambi, Runinga ya KU.